Jambo.
Usikiaye maombi
Usikiaye maombi
yetu Bwana,
yetu, tunakuamini tu.
wewe ndiwe Mungu wetu
Wewe ndiwe Mungu
usiyeshindwa na jambo.
usiyeshindwa na jambo.
Usikiaye maombi
Usikiaye maombi
yetu Bwana,
yetu, tunakuamini tu.
Na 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 na. Umesema ombeni lolote nami nitafanya. Wewe ni Mungu, hakuna jambo gumu mbele zako. Tunakuamini wewe, umebeba majibu
Uliyebeba majibu
ya maombi yetu.
Ya maombi yetu.
Ni wewe,
Ni wewe Mungu, wewe, ni wewe.
wewe, Umebeba majibu
Uliyebeba majibu
ya maswali yetu,
ya maswali yetu.
Ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Mungu, wewe, ni wewe.
Umebeba majibu
Uliyebeba majibu
ya maombi yetu,
ya maombi yetu.
Ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Mungu, wewe, ni wewe.
Kuangazie nuru Bwana kwa uso wake na kufadhili moyo wako. Ewe mpendwa, kuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo alivyo Bwana wangu, alivyo mwema. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Oh, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Oh, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Oh, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Oh.
Kitu kingine. Unaweza ukainua moyo wako kwa ibada mbele za Bwana. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, faraja ambayo
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
mwanadamu, yeah. Unatoa faraja, faraja ambayo mwanadamu, sema haufananishwe, we Bwana, we haufananishwe.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi.
Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Mstari wa 25, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene.
Naomba ishia hapo mpaka 31. 24 mpaka 31. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukumbushane kidogo habari za kifo cha Yesu,
Let's remind about the death of Jesus Christ.
na ninaomba nitaenda polepole
And let me go slow
ili tuende pamoja.
so as everybody to understand.
Najua sisi tumezoea Injili,
But we know that we are,
na mtu mwingine bila Injili hajisikii kama alikuwa ibadani. Anasema leo kulikuwa kukame sana.
he can say that today was very dry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mambo mengine wakati fulani tunatakiwa tuende nayo
So today, everything
kama Mungu anavyotaka.
as God wants.
Na ili kila hapa ni mahali pa kila mtu,
Here is just the praise of everyone,
hasa tukijua Yesu alimfia kila mtu.
especially as we know that Jesus Christ died for everybody.
Nakumbuka siku moja
I remember one day,
kulikuwa kumetoka hivi hivi mfanyakazi kutoka Zambia.
there was the guest like this from Zambia.
Alipokuja hapa alisalimia,
As he came here, he was greeting people,
lakini nilimuelewa hakuelewa chochote kwenye ibada hiyo.
but he didn't understand anything in there.
Alikaa kule nyuma,
He was sit at the back there.
naye alifikia Tazara.
He was there at Tazara the same.
Na niliona tangu siku ile,
And from that day,
kwa sababu ya kutokuelewa lugha hii,
because of not understanding,
hakurudia tena mahali hapa.
he didn't come again.
Kwa hiyo kama kanisa Ni vizuri tuende nao wote pamoja,
As a church, To go with everybody as to understand for everyone.
na kila mmoja ajijue kwamba yuko ibadani.
And everyone to feel that is in presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wale ambao hamjazoea kubadilika, tunaomba mbadilike.
And for those who doesn't need the church, we need you to change
Mambo ndivyo yalivyo, hasa dunia tunayoiendea.
at the word we have right now.
Na mahali hapa wataingia watu wote, na tunaomba watu wote waingie hapa,
At this place, and we need everybody to enter this house.
rangi zote wawepo hapa, hata Wahindi watakuwepo hapa.
Every color be here. Even Hindus to be here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tuna somo linalosema kifo cha Yesu msalabani.
Today we have the title that said about the death of Jesus Christ on the cross.
Na tunapokuwa tunaongea habari za kifo cha Yesu msalabani,
And as we talk about the death of Christ in the cross,
hakuna asiyejua.
nobody doesn't understand about this.
Kila mmoja anajua kwamba mchungaji anaongelea kitu gani,
Everyone knows that pastor is talking about what?
kwa sababu tangu anakuwa
Because since you were grown,
amekuwa akizisikia habari hizi.
you was listening about this news.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sio mpya kwake kuzisikia habari za kifo cha Yesu au habari za kuja kwa Yesu.
It's not new for you to hear about the Christ, the death of Christ, about the coming of Jesus Christ.
Amezisikia maisha yake yote.
You have listened it since.
Kwa hiyo watu wanaelewa.
So everyone understand here.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana nasema tukumbushane.
That's why I say we need to remind
Amen.
man.
Jumapili ya leo tukumbushane.
This Sunday, let's remind.
Mwana wa Mungu, tukumbushane kufa kwa Yesu.
Let's remind about the death of Christ Jesus.
Na tunapozungumzia kufa kwa Yesu,
And when I'm talking about the death of Christ,
kifo chake kilikuwa tofauti na vifo vingine.
his death was very different with another death.
Unapozungumzia kusurubiwa,
When you are talking about the kusulubiwa kwa Yesu,
ilikuwa ni njia mbaya sana,
it was the bad way,
tofauti na mateso mengine
different with other torturings
waliopewa watu.
that have given people.
Kama mtu alitamkwa habari za kusurubiwa kwamba anaenda kusurubiwa,
As everyone talk about the torturings of Christ Jesus,
habari hizi zilikuwa ni mbaya,
this news was too bad,
ziliwasha masikioni mwa watu.
was very painful when somebody hear.
Kila mmoja alitaka kusikia
Everyone was need to hear it,
kwamba ni nani anayesurubiwa.
that who is tortured.
Haleluya. Kwa sababu kifo chake kilikuwa tofauti na vifo vingine.
Hallelujah. Because his death was very different with man's death.
Katika taifa au serikali ya Rumi wakati huo,
In the nations of Romans,
ilikuwa ni njia ya kikatili sana.
it was the way of dangerous ways
Yes. Ambapo mtu kama huyu aligongwa misumari
that a man was like this was very tortured with,
au alifungwa juu ya msalaba.
or was hanged on the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo akisikia mtu anasurubiwa,
So when he listened about,
watu wengi walitaka kusikia
a lot of people went and see it at that time.
kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mambo nimeorozesha hapa
There are things that are listed here.
ambayo yanahusiana na kusurubiwa.
That is about torturing of Jesus Christ.
Ilikuwa kwa mtenda maovu,
It was for all sinners.
wahalifu wakubwa
All sinners.
au waasi wa serikali
All that people who go against with the government, all those who killed,
au wauaji ndio walipelekwa kusurubiwa.
who was go and be tortured on the cross.
Na ndio maana ilibidi watu waelekeze macho yao huko.
That's why people was go and see there
Huyu mtu anayesurubiwa
who is tortured.
ni mtu wa aina gani?
How is it?
Amefanya nini?
What the mistake does it.
Namba 2,
First, two, second,
ilikuwa ni aibu kuu
it was very great shame
kwa mateso ya kinyama ya kudhalilishwa hadharani.
for the torturing of Jesus Christ in front of people.
Kwa nini watu walitaka waone, wasikie?
Why people was need to hear and see?
Ni kwa sababu mtu anayesulubiwa
Because the man who was tortured
alitakiwa awekwe hadharani,
was need to be in the front of people,
aaibishwe,
to be shamed,
watu wote wamuone,
so everyone can see him.
wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, waone mtu anayesulubiwa.
Youngs and old, men and women, to see the man who was tortured, who is tortured,
Nani anayesulubiwa? Nani anayetaka kufa kwenye kifo cha aibu
who is need to die at the death of shame that other deaths.
kuliko vifo vingine? Kwa hiyo kilikuwa ni kifo cha kushangaza, cha kudhalilishwa.
So it was wonderful death. It was shameful death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Cha mtu mbaya anayeonekana amefanya mambo mabaya kuliko watu wengine.
To the bad person who was looked as a murderer,
Kwa hiyo ilitakiwa afanyiwe tabu kama hii ya kusulubiwa, apitie njia hii ya aibu.
who was need to be tortured, to pass through this way of shameful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Toka mbinguni, wakati Mungu anataka kumtuma mtu duniani aende kuwaokoa wanadamu, picha halisi ilionekana
From the heaven, at the plan of God sent people in the world so as to save people. The little image was seen that everyone who goes
kwamba kila atakayeenda kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu, ilikuwa lazima picha yake ionekane ni kitu gani atafanyiwa.
so as to save his people, he was must that picture to be seen.
Na ndio maana mbingu zilinyamaza,
That's why the heaven was silent.
wote walitulia, malaika walitulia, wazee 24 walitulia, wenye uhai wanne walitulia.
Everyone who was silent. The angels was cool. The 24, there was silent.
Lakini Yesu alijitoa baada ya kuona hii hali inayompata mwanadamu,
But Jesus stand up and come to save his people.
aibu anayoipata mwanadamu
The shame that faced his man
na jinsi anavyoona msalaba itakavyokuwa,
and the way he see the cross,
anavyoona mateso itakavyokuwa, picha yote aliyokuwa nayo, akaamua kushuka kuja kutuokoa.
he see the painful, the image. He was decided to come and save you and me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, aibu ni mbaya.
Man of God, the shame is too bad.
Aibu ni mbaya.
The shame is too bad.
Na hii aibu ilikuwa ya kwangu mimi, ilikuwa ya kwako wewe, lakini Yesu akakubali kwamba afe kifo kibaya, kifo cha aibu, akubali kuteseka, lakini anipate mimi.
And this shame, it was for me and you. It was for you. But Jesus accepts that to die the dangerous death, the death of he accepted the painful, but he was get what?
Wewe ni wa thamani.
You are very important.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu alivyotuthamini sivyo tunavyojifikiria sisi.
When God care you that you care.
Mungu alivyotukumbuka sivyo tunavyoweza kuwaza sisi.
When God remember you, it's very different than we think.
Mungu alituwazia vizuri.
God will think good.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uliopo mahali hapa,
You who is here,
Mungu alikufia.
God died for you.
Mungu alikufia.
God died for you.
Yesu alikufia wewe.
Jesus was died for you.
Yesu alikubali kubeba shida na mateso.
Jesus accepted your problems.
Yesu alikubali kubeba adha zako zote.
Jesus need to accept your problems.
Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo aliyopitia.
There's something here that Jesus passed through.
Kwanza ukisoma maandiko tuliposoma, utagundua kwamba kuna mambo ya aibu yaliyompata Yesu.
From the Matthew, you can understand that there is shameful thing that Jesus faced it to.
Tumesoma
We have read
Kwamba kuna hatua walioichukua ya kumvua nguo zake
That there was process for take out his wear
na kumvalisha vazi lingine jekundu.
and wear him the red clothes.
Hili vazi jekundu alilovalishwa
That red clothes,
lilikuwa ni vazi la dhihaka
it was
katika ufalme wake.
in his kingdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakamvisha kwanza vazi la damu kwanza,
He will wear the clothes of blood.
ambalo yeye kama yeye,
That clothes,
kwa kuwa anasema alijiita mfalme,
he was called the king.
wakamvalisha vazi hili
He wore the clothes
ili kumdhalilisha.
so as to torture.
Vazi ambalo lilikuwa linampeleka kwenye mateso,
The clothes that was,
kwenye umwagaji damu.
it has the sign of blood.
Walilitoa vazi lake la kwanza,
They moved the first clothes
wakamvalisha vazi la dhihaka.
and they wear the clothes of shame.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yote ni kwa ajili yangu mimi au kwa ajili yako.
But all in all, it was for me and you, or for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inaeleza kwamba walisokota taji ya miiba.
The Bible explains about the taji ya mwiba.
Unajua kuna mambo mengine ambayo watumishi wa Mungu, kuna injili zingine lazima tuzikumbushie.
There is some gospel that we need to remind each other.
Turudi kwenye msalaba.
To return on the cross.
Kila mmoja achukue uzito ambao Yesu aliuchukua.
Everyone to take it That Jesus take it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini tunarudi kwenye uzito wa msalaba?
Why we return to the source of cross?
Kwa sababu kanisa limejisahau.
Because the church has forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hivi watu wamerahisisha.
People, they simplify.
Na ndio maana anaweza akafanya chochote
That's why he can do anything.
akasahau kazi aliyoifanya Yesu.
He can forget the work of Christ Jesus.
Anaweza akafanya chochote.
He can see that nothing is done.
Anaweza kaingia kanisani kama mtu wa kawaida.
He can enter the church as a normal person.
Na anaweza akatoka kama alivyoingia.
He can go out also as the ordinary person.
Akasahau kazi ya msalaba.
He can forget the work of cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni lazima tukumbushane habari za kifo cha Yesu kwa ajili yetu.
We need to remind. We need to remember about the death of Christ.
Tunakumbushana kwa sababu kwa kupigwa kwake
We remember about the beats of Christ We have saved.
sisi tumepona. Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna kitu kilichomuuzi shetani
Nothing that boiling the devil like the cross, like the death of Christ.
kama msalaba, kama kufa kwa Yesu. Hakuna kitu ambacho hakikupendeza kwa shetani
Nothing was very, very well for to the devil like the cross.
kama msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msalaba ulionyesha kulifungua kanisa, ulionyesha kulitia nguvu kanisa, ulionyesha kuliwezesha kanisa,
The cross shows to open the church. Has the sign to give power to the church. Has the sign to has
ulionyesha kanisa lijitambue na lijue kwamba hakuna jambo lingine tena
to enable the church to understand and understand nothing, anything else
ambalo linashindikana.
is impossible.
Maana kila tabu na kila shida kupitia msalaba,
Because everything, every problem from through cross,
Yesu alisema imekwisha.
Jesus has said it's over.
Tabu yako imekwisha.
Your problem is over.
Unajua tunapoongea habari hizi, kwa mtu asiyeokoka sio rahisi kuamini.
As you know that we are talking about this, the man who not saved, it's not easy to believe.
Lakini tuliookoka tunafahamu kazi ya msalaba ni kuliinua kanisa tena ili liweze kujitambua kwamba kwa kupigwa kwake tumekuwa majasiri, Tunaweza kusema chochote, tunaweza kuomba chochote, tunaweza kufanya chochote kupitia msalaba.
But for those who believe, they can understand the work of Christ is to realize the church again, so as to understand again that for his death we are strong. We can say anything, we can pray anything, we can do anything through the cross.
Hata tunaposema hapa, shetani hapendi kusikia habari za msalaba, kwa sababu habari za msalaba ni za ushindi kwa kanisa, ni za ushindi kwa mwanamke, ni za ushindi kwa mwanaume, ni za ushindi kwa vijana wetu wa kiume, ni za ushindi kwa watoto wetu, ni za ushindi kwa kwaya zetu.
As we are talking here, devil don't need it about the cross, because the cross is the victorious. It's the victorious news for the woman. It's the victorious news. It's the victorious news for the youth. It's the victorious news to the Lord. It's the victorious news.
Haleluya!
Hallelujah.
Kanisa litambue habari ya msalaba.
Church, understand about the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapotamka habari hizi, kuzimu kunatetemeka,
When we are talking about this news, at the hill there is shackling.
magonjwa yanatetemeka.
Diseases are shackling.
Haleluya!
Hallelujah.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya msalaba wake, kwa aibu tuliyokuwa tupate sisi, aliamua kuichukua aibu yetu.
We thank so much our God because of his death, for his shame that was supposed to get us. He was take my shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, everybody.
Na leo
And today,
natangaza katika jina la Yesu Kristo,
I announce about through the name of Jesus,
kwa kupigwa kwa Yesu
for his death
kusiwepo na ugonjwa kwako katika jina la Yesu.
must no disease that can exist in this church,
Msalaba ni ushindi kwa ajili yako.
because the cross is the sign of victory.
Msalaba ni kuinuliwa wewe. Msalaba ni kuwa salama wewe, kuwepo nyumbani mwa Mungu.
The cross is for you to be safe, to be in the house of God.
Siku hii ya leo wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
Today, you are too precious before the Lord.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kwa kupigwa kwa Yesu
Look at your neighbor. Say, for his death,
kumekufanya wewe uwe salama.
I'm safe. He made me to be safe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nampenda sana Yesu aliyenifia msalabani.
I love so much Jesus, who died for me.
Hii haijalishi umekataliwa hujakataliwa,
No matter people, they ignore you, but Jesus died for you.
lakini Yesu alikufia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Hata kama sauti yako hujui kuimba vizuri,
No matter you don't know how to sing,
lakini Yesu alikufia.
but Jesus died for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, everybody.
Namshukuru sana Mungu.
I thank my God.
Hata kama mtu ni mfupi sana, lakini Yesu alimfia.
No matter you are too tall, but Jesus died for you.
Hata kama mtu ni mwembamba sana, Yesu alimfia.
No matter you are too slim, but Jesus died for you.
Wewe Yesu alikufia.
Jesus died for you.
Sema leo Bwana,
Today, say today, Lord, say today,
sema leo nakushukuru Bwana kwa kuwa umenikumbusha habari ya msalaba, na mimi leo nimetambua kwamba ninayo nguvu mpya ambayo Bwana umenipatia.
I thank you, Lord. And nimetambua, I have the new power that Jesus, you have given me.
Nainuka tena kwa upya, naiona nguvu tena kwa upya, naona ujasiri tena kwa upya, naona kuinuliwa tena kwa upya, naona kuponywa tena na wewe Mungu uliye hai.
I rise again. I can see the light again. I can see the strong again. I can see the lion again. I can see again.
Asante Yesu kwa ajili ya msalaba wako, kwa ajili ya kunifia, kwa ajili ya kunitetea.
Thank you, Jesus, for your cross, for your cross, for your yeah, Jesus.
Yesu, nimejaa furaha leo. Leo hii ndio ukombozi wangu kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani.
Today, I have my saving for his blood. That was today.
Leo nainuliwa tena.
I rise again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, everybody.
Naomba nikukumbushe vitu kadhaa, niviache vingine
Let me remind you a few things today
kuhusu kusulubiwa kwa Yesu.
about the torturing of Christ Jesus.
Kwanza, kusulubiwa kwake
First, his torturing.
kumetupatanisha. Haleluya.
Hallelujah.
Huyo uliyemuona jirani yako, Mungu amekupatanisha naye.
That your neighbor, as you see, Jesus has made you the friendship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa sisi ni watoto wa baba mmoja aliyetufia msalabani.
Here we are the sons of one father who died on the cross.
Na ndio maana tabaka tunazikataa.
That's why we don't have classes here.
Hapa hakuna Yanga na Simba.
No Simba and Yanga here.
Wote ni watoto wa mmoja.
We are the sons and daughters of God.
Kila mmoja anakufaa wewe.
Everybody deserves for you.
Aliyopo hapa, yeyote aliyepo hapa, Yesu alimfia msalabani.
Who is here? Everyone who is here, Jesus died for you.
Mungu amekupatanisha naye.
Jesus have made the
Hebu mthamini huyo.
just respect that man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini
Also,
kwa kupigwa kwake alituokoa.
for his torturing, he saved us.
Wagalatia 3:13.
Galatians
Naomba mmoja soma. 3 verse 13.
3 verse 13. Someone can start it.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Jesus saved us from the curse of the Torah,
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Alifanywa laana kwa ajili yako wewe.
because he was the curse because of me.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii inatuonyesha jinsi ambavyo Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
This shows how Jesus was the curse for me.
Lakini bado Biblia inasema sisi katika mambo haya ya dunia ni wafu,
And the Bible said that because of these things of the world, we are dead.
lakini kwa habari ya Mungu tuko hai.
But we are living about the things of God.
Maana Yesu alitupa uhai wa kiroho.
Jesus gives us the living of spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwa kupigwa kwake, kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza hapa.
And he is torturing. There is something I learned here.
Inatufundisha pasipo kuwa na hila vinywani mwetu.
It's
Haleluya.
hallelujah.
La kwanza natufundisha hata kanisa liishi maisha kama aliyoishi yeye pasipokuwa na hila vinywani mwetu.
Through the torturing of Jesus Christ, we learn about the church to be pure.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa liishi kama yeye,
Praise the Lord. Let church live as him.
kwa sababu hata alipokuwa anateswa hakusema chochote,
Because even his torture, during his torturing, he was silent.
hakuwatamkia wabaya mabaya.
He doesn't say anything to his enemy.
Na ndivyo kanisa linavyotakiwa kuwa,
And that's why the church should be.
ndivyo maisha yako yanavyotakiwa kuwa.
Your life is supposed to be like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi Yesu ni njia ya kwetu.
For us, Jesus is the way and truth.
Anasema ni njia ya kweli na uzima.
He said that is the way and truth and life.
Maana yake ukipitia njia hiyo
That through that way,
ndio uzima wako kwenye maisha yako.
it's just the source of life in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukienda sawasawa na alivyo yeye,
When you go according to his,
ambavyo hamhesabii mtu hatia,
that he don't account for mistake for everyone.
hafanyi kitu kibaya kwa ajili ya mwingine,
He don't do the same evil as they do for.
ndio njia tunayotakiwa kuipitia.
Is through that way we should pass through.
Hebu mshangilie Mungu kwa ajili yake.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Nataka leo hii niombe kwa ajili ya watu
I need to pray for someone here who
ambao tunadhihirisha msalaba wa Yesu.
understands about the cross of Christ.
Tunataka leo msalaba wa Yesu udhihirike mahali hapa,
I need to manifest the cross of Jesus, who carried our problems.
aliyebeba shida zetu zote. Kanisa, naomba usimame, nisichukue muda mrefu.
Church, let us stand up.
Tutaonana ibada ya jioni pia.
We'll meet for the evening session, but for now,
Lakini kwa sasa niombe
let me pray
wakati tunaimba wimbo
during this.
praise, wakati wanaimba niombe Katika mambo ambayo unaona anakusumbua, upo msalaba wa Yesu Kristo.
If you can see that you have problem, today there is the cross.
Yesu afanye kwa ajili yako.